Akaenda katika Yohana 1:1, na juzi niliongea nikasema mtu yeyote anayekusomea Yohana 1:1 huyu mtu hana akili, kwa sababu ya andiko ni ya mtu asiyekuwa na akili. Hawezi sema nikatoa mfano kwamba hapo mwanzo kulikuwa na mic na hiyo mic ilikuwa kwa Abbas na hiyo mic ilikuwa Abbas.
Basi.
Hiyo ni akili?
Hiyo si akili.
Inaingia akili?
Hiyo ni uji ndani ya akili.
Haingii. Hapo mwanzo kulikuwa na basi na hiyo basi ilikuwa kwa dereva na hiyo basi ilikuwa dereva. Inaingia akili?
Haiwezekani.
Nimetoa mfano wa basi sababu ni kubwa ndio uelewe haraka.
Kuona Mungu ama kusikia Mungu?
Huyu amechanganyikiwa.
Wait, what is our point?
Point ni kuona.
Kuona Mungu. Anasema sauti.
Sauti.
Tunaongea kuona.
Hebu rudia hiyo andiko.
Sawa, sisi tunasema kuona.
Rudia andiko, rudia. Hebu rudia. Rudia. Wewe amechanganyikiwa.
Inasema,
Rudia.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Nini?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti hamkusikia wakati wowote.
wala sura yake hamkuiona.
Hamkufanyaje? Hebu mpe. Hiyo hukusikia.
Hiyo nimekuelewa. Hiyo nimekushika. Hiyo iko sawa.
Waislamu takbir. Wanafunzi pia ndani ya nani?
Sikiliza.
Sio, sikiliza. Hakuna. Wewe nilipokuuliza ulijibu na raha. Akasema nifanyaje? Nitoanishe. Sasa na wewe pia toanisha wanafunzi. Pia wao ni Mungu wako. Kwa ufupi, una Mungu Yesu, Mungu Baba na wanafunzi 12, Mungu 14.
Ume
Chukua wote.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Sawa. Sasa Jose, habari gani?
Basi niko sawa sana, nashukuru.
Uko poa eh?
Ndio.
Nakuona ushafika.
Nimefika na niko na rafiki zangu hapa.
Nawaona hapo.
Ndio.
Haya. Ndio, karibu katika mkutano.
Asante. Naona ni vizuri niendelee vile umeanza.
Aha.
Mungu mmoja, na ukasema kwanza Mungu hazai, hakuzaliwa,
Aha. Ndio. Mungu hazai na hakuzaliwa, ni katika sifa zake hizo.
na hakuzaliwa katika sifa zake.
Ndio.
So tukiuliza ufahamu kwa Muislamu neno kuzaa itakuwa maana yake ni nini?
Ndio. Kwani kufahamu si ndio hivyo hivyo kuzaa tu?
Kuzaa, imani ya Kiislamu.
Subiri, ngoja kidogo, ngoja. Unajua kuna mimea inazaa matunda, sio eh?
Sawa.
Kuna maneno kuna kalima. Hebu nisomee wewe mwenyewe Qur'ani 14:24.
14:24.
Maana mti inazaa matunda, sawa eh? Namna vile mti inazaa matunda ndio mimi na wewe.
Hata pesa inazaana, hata pesa inazaana.
Unaona? Pesa pia inazaa.
14:24 inasema 14:24.
Hebu nisomee hiyo Qur'ani. Ndio.
Je, hukuona jinsi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano wa neno nzuri?
Unaona neno zuri, twende.
Ni kama mti mzuri ambao mzizi yake ni imara na matawi yake yamenyoka juu.
Aha. Aha. Endelea tu.
Inaendelea 25, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake.
Ndio. Ndio.
Basi ndivyo neno zuri linavyoleta heri, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka.
Endelea. Unaona?
Sawa,
Pia maneno mazuri inatoa matunda mizuri.
ndio na ndio.
Imani inazaa matunda nzuri. Kwa hivyo ndio hivyo.
Kwa hivyo kuzaa sio biological,
Sio lazima biological.
sio lazima ikuwe biological, si ni kweli? Kwa hivyo inaweza kuwa iko na maana ingine. Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba ana mwana, pale hakuna mke kwanza.
Ndio hiyo. Subiri kwanza.
Ndio, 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 ndio,
Kwanza mimi nimequote sura, nataka unielewe. Na hiyo sura katika 112:1 mpaka 4 pale Mungu anakusudia biological.
ndio.
Ushasikia?
Katika Quran Allah anasema hakuzaa, hakuzaliwa, biological.
Ndio hiyo. Hiyo ni biological. Bi maana hana mtoto biological.
Okay, ndio. Sasa niulize hivi, for example, wewe ni lazima uwe na mke ndio uwe na mtoto?
Ndio. Kwa nani?
Wewe kama Abbas, nauliza tu mfano, ni lazima uwe na mke ndio uwe na mwana?
Naam. Ndio. Kwani kuna Kiswahili mbili hapa, sawa eh? Subiri ngoja.
Kiswahili ni moja.
Ngoja, Kiswahili ni mbili. Mimi naweza tembea na nikakuta kijana mdogo tu na nikamwita mwanangu, hebu njoo hapa. Hii ni Kiswahili.
Sawa?
Sawa eh?
Ndio.
Na kisi mtoto wangu, lakini kulingana na umri anakuwa nini?
Yes. Ni mwanako kwa sababu ya umri.
Asante. Na pia subiri, na pia ili niwe na mtoto kabisa inavyotakikana, pia lazima pia niwe na nani? Na mke.
Kama ndio nasema biological.
Ile kwa kawaida.
Ya kawaida
Kwa hiyo unaweza kuwa na mtoto kwa njia mbili, ima biological ama ima haya.
ya kuchukua. Asante sana, hiyo watu wameelewa.
Nenda sasa penye unaenda.
Sasa naingia hivi.
Haya,
Pia ukasema katika kusema kwako ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa imani ya Kiislamu hana mfano.
sijasema
Umesema hana mfano ama hana ambaye anafanana na yeye?
sio mimi, ni aya inasema wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hana mtu.
Seme mimi.
Okay, sawa sawa. Ni mtu ama ni kitu? Kwa sababu Allah ana mifano ndani ya Qur'ani. Allah ana mifano.
Aha.
Sawa sawa.
Ndio.
So ukisema hana mfano utakuwa unapinga vitabu.
Sio mimi, ni aya yenyewe.
Sawa. Sawa, wacha isomwe kwanza.
Hebu rudia.
Alafu na mimi nisome.
Haya haya.
Haya mwalimu, Suratul Ikhlas inasema mwalimu, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Na nini? Na nini? Twende.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sawa. Mpe.
Hayo
Ni Qur'ani imesema, sio mimi.
Sawa. Qur'ani imesema hakuna,
Sasa usiniwekelee. Anayefanana wana hana anayefanana naye hata mmoja.
maana yake nini?
Maana yake hakuna mfano wa Mungu.
Hakuna mfano wa Mungu. Mwambie asome 35 hata 24, asome 35.
Wewe nenda. Wewe nenda tu.
Sawa.
Hiyo iko straight, inajieleza. Hakuna anayefanana na Mungu hata mmoja.
hata mmoja.
Hasa tuone ule anayefanana na Mungu.
Mwalimu ananiambia nikusomea 24:35. Hiyo ni Suratul An-Nur.
Ndio hiyo.
Inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Sura gani kwanza?
Suratul Nur aya yake ya 35.
Haya. Ndio.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa.
Ehe. Ndio. Aha. Aha.
So katika andiko tunaambiwa, umesema hakuna anayefanana na Mungu, yaani Mwenyezi Mungu hana mfano. Kweli si kweli?
Hebu rudia haya.
Basi ngoja kwanza, kabla turudie haya, umesema nini?
Ngoja. Nasema hivi, hakuna anayefanana naye hata mmoja.
Umesema nini? Wewe umesema nini?
Ndio vile aya inasema isemi.
Na ukasema hana mfano.
Hebu mpe rudia.
Ngoja, umesema hana mfano.
Subiri. Si aya iko hapo.
Umesema ala hana mfano. Ngoja, umesema ala hakuna mfano.
Nimesema hivi, aya si iko. Si arudie. Si kitu iko wazi.
Inasema
Wewe unataka kuniingiza mahali siko. Kitu iko wazi tu, wewe unaning'ang'ania kwa nini? Hebu rudia.
wala hana anayefanana naye hata mmoja,
Inasemaje? Hana anayefanana naye hata mmoja.
na mmoja.
Mpe. Ndio inasema hivyo.
Sawa, ana anayefanana naye hata mmoja.
Anayefanana naye hata
Sawa, tuachane na nuru. 68, sawa sawa, 42.
Aende.
Sasa tusikie. Sasa hii si nuru, wacha tusikie nini inaonekana hapa.
Subiri. Mpe, unajua, subiri.
68 42.
Unajua kuna kitu kinasumbua huyu. Anataka kufananisha Mungu na watu. Ile aya ikisema hana anayefanana naye hata mmoja binadamu. Sawa eh? Sasa 24:35 ile Mungu anaonesha watu mfano wa nuru yake. Ni kama mfano wa taa ambayo inawaka inaangaza. Yaani anatolea watu mfano watu wajue nuru yake kwamba inaangaza wapi? Kila mahali. Hapo sasa si wanadamu wanaongelewa, ni nuru ya Mungu inafanyaje? Inaongelewa na Mungu anatoa mfano wa hiyo nuru namna ilivyo. Hii ni vitu viwili tofauti, kitu ya kuelewa. Haya, sasa tuende kwa hiyo nyingine.
Ameniambia nikusomea 68:42.
Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya.
Ndio. Hilo ndio andiko nataka. 68:42. Sasa nataka tena Kizungu ya Kiswahili. Haya. Si ndio hivyo tu sasa basi. Inasema kwa Kizungu, remember the day when the shin shall be laid bare, i.e. the day of resurrection, and they shall be called they prostrate themselves to Allah. But they hypocrites and those who pray to show off or to gain good reputation shall not be able to do so.
Sasa katika aya 68 ukisoma 42 tumeambiwa and remember the day when the shin will be laid bare.
Aha.
Ukisoma labda sijui kama baruani ataipata 68:42, wacha mwalimu angalie, inasema mundi.
Ah.
Sawa sawa sawa,
Usitafsiri, tuangalie. Usitafsiri wewe, mbona tutafsiria?
Wacha tusikie.
Hatuna shida.
Wanasema shin. Sasa kwanza kabla ipatikane utuambie shin.
Aiangaliwe
Wewe utuambie shin ni nini?
Shini hapa. Sikufanyie tu wepesi.
68:42. Inasema siku utakapowekwa wazi muundi, hilo ndo shina anatafuta, na wataitwa kusujudu, lakini hawataweza.
Aha. Hey. Haya, mpe.
Hayo.
Haya.
Sasa wewe umesema Allah hana mfano.
Ndiyo hana.
Korani inasema mundi utawekwa wazi.
Hebu nikuulize swali.
Tulia, tulia. Tukauliza mundi ni nini?
Ndiyo.
Shin umetuonesha ni hapa.
Asante.
Na kila mtu amekubali That is the shin.
Kabisa.
Shin ni sehemu ya mwili ya mwanadamu.
Uongo. Kwani subiri, kwani subiri.
Sawa sawa. Shin
Hiyo shin, angalia shin, ukiangalia ng'ombe pia iko na shin, iko na mguu. Kweli uongo?
sawa, good. Sawa, tuseme ni sehemu ya creation.
Subiri, ngoja, subiri, subiri, sio sehemu ya creation.
Mungu ameumba shin,
Wewe subiri, wewe subiri, subiri. Ng'ombe si iko na mguu haina?
iko na mguu, iko nayo.
Simba ina mguu haina? Mguu wa simba na wa ng'ombe zinafanana?
Hapana, tofauti, hazifanani.
Kwa hiyo hazifanani. Kwa hiyo mfano wa mguu wa ng'ombe na mfano wa mguu wa simba ni tofauti.
Hizo ni tofauti. Sasa ngoja ngoja, tulia basi, tulia.
Asubiri, ndio hiyo, subiri hapo, subiri, subiri, subiri.
Hapana, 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 usiende, unapoteza watu, unapoteza watu.
Ngoja, nimeweka kitu wazi, ngoja, nimeweka wazi.
Ngoja, ngoja basi. Shin, tulia, tulia.
Mbona hutaki niongee?
Nimekuuliza shin ni nini, ukaonesha watu hapa.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo human being ako na shin. Ngoja, ngoja. Human being ako na shin.
Ako
Allah amesema kumbukeni siku itakapowekwa wazi nini?
Ndiyo shin.
Mundi. Na sasa tuko na uzuri, robo Korani iko hapa, hadithi iko hapo, ukitaka tusome.
Mimi sina shida kabisa.
Allah ataonesha watu mundi, shin.
Ndio mimi nakwambia hivi,
Sawa. Sasa umesema Allah hana mfano na tena Allah ako na mundi.
Ndio hiyo. Sasa ndio mimi nakwambia hivi, hana mfano. Ndio nimekutolea kitu ambaye hata mtoto mdogo anaelewa. Simba ina mguu, sawa? Ng'ombe ina mguu, zinafanana. Mwanadamu ana mguu, sawa sawa, eh? Haya, na vile vile ng'ombe ina mguu, zinafanana. Haya, subiri kidogo.
Habari. Yes.
Muundi wa mfano ambaye inazungumziwa pale wa Mungu na wetu hawezi kuwa sawa, ni tofauti kabisa. Yeye ako kwa mfano wake na sisi kwa mfano wetu.
Sawa.
Ima namna utakavyoona ndiyo tutafahamu, lakini hiyo ya kwake na yetu haifanani.
Haya, tulia.
Mfano kidogo, ngoja kwanza niweke watu wazi, sawa? Naweka watu wazi. Mwanadamu anasikia asikii?
Mwanadamu anasikia, ndiyo.
Anasikia. Mungu anasikia asikii?
Mungu anasikia.
Kusikia kwa Mungu na mwanadamu ni same.
Ni tofauti kwa sababu hiyo ni kweli, hiyo ni kusikia.
Shamaliza, aleta mambo ingine.
Hiyo haijaisha bado. Haijaisha. Sikiza, Abbas. Tulia, tulia kwanza. Wacha kukimbia na kufunga. Sikiza, swali iko hivi.
Sifunge, sifunge
Umeanza kusoma kwanza ukasema Mungu hazai, hakusaliwa. Tukaelewana ya kwamba sio lazima ikuwe biological process ndio kukue kuzaa. Tukapita hiyo. Tukakuja ya mfano. Tukasema wewe ukasema Allah hana mfano na hakuna anayefanana naye.
kabisa.
Korani kasema kuna siku mundi itawekwa wazi na hiyo mundi ni ya Allah.
Yaani wewe angalia Jose.
Sawa sawa. Sikiza, ngoja sikiza kwanza. Sikiza hadithi hapa. Sikiza vile inasema. Asome tu laini mbili.
Waislamu wanauliza kama wataona Mungu. Sasa wewe unaona Mungu hana form, unaona Mungu hana shape, unaona Mungu hana form, anaonekana.
Watamuona. Angalia Mungu angalia, subiri.
Si umesema hana mfano?
Angalia Jose. Wewe angalia namna unavyoenda ndio fani.
Umesema hana mfano.
Sawa? Mwanadamu anaona, Mungu anaona. Vile Mungu anaona na mwanadamu anaona hazifanani.
Sikatai hiyo, nauliza.
Hebu mpe kwanza huyu mic, usinikate.
Ngoja, sikatai hivyo.
Na kwanza nataka kuweka pointi yangu. Unajua namna unavyoelewa na mimi tofauti. Sawa? Haya. Mwanadamu anasikia, Mungu anasikia. Namna vile Mungu anasikia na mwanadamu ni nini? Tofauti. Ndio Mungu anasema hakuna mfano wake. Sasa wewe unatoa shin just a part. Unasema huyu anafanana. Yaani just a part ushamweka amefanana mwanadamu yote. It's just a part ambayo tunazungumzia. Allah anasema katika Qur'ani, yadullahi fauka aidihim, mkono wa Mungu uko juu ya nini? Mikono yao. Sawa. Sasa hiyo mkono wa Mungu unaweza ifananisha na mkono wa mwanadamu? Haifanani. Unaona, ndio maana Allah anasema hakuna anayefanana naye hata mmoja. Hata kama tutaona hiyo shin, ni shin ambayo ni ya yake kivyake, kwa sababu na ng'ombe ina shin, na shin ya ng'ombe na mwanadamu haifanyi nini? Haifanani. Mungu ana shin. Kwa hiyo hadithi ya 68:42 hiyo ni hadithi na hatuwezi kataa, na hata Qur'ani inakubali. Mwalimu, kinapiga kelele sana,
Haya mwalimu, yenyewe imeisha.
unaona eh? Kwa hiyo hatukatai, na hata katika Qur'ani nafikiri 3:100 hiyo noble inasema ndiyo, hatuwezi tukakataa moja kwa moja kwamba zile sifa za Mungu kwamba haziko, ziko, lakini ni kwa mfano ya vyake kivyake, sio kama sisi. Ndio unasikia hafanani na sisi. Hauwezi ukamweka tu wewe una macho mawili, una pua, una mdomo, una mikono miwili, una miguu miwili, alafu useme pia Mungu anakaa hivyo. Hiyo ni makosa. Mungu yeye yuko kivyake kabisa, tofauti, sio kama sisi. Namna vile ameumba simba tofauti, akaipa miguu na ukakubali na miguu, na wewe una miguu na miguu yako ifanani na yako, basi jua na wewe naye namna ulivyo na vile Mungu alivyo tofauti. Isaia 46:5 tofauti.
Tofauti.
Msimfananishe Mungu na yeyote, hata hatuwezi fanana. Tunarudi tu
Aya 46:5. Aya inasema mwalimu bado
ndio
inasema mtanifananisha na nani
Mungu mwenyewe anauliza kwa kitabu chako, kama Qurani imekushinda basi kitabu yako pia inakuuliza swali, utanifananisha na nani
na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa.
na kunisawazisha naye? Ehe, haya, jibu Mungu, mfananishe Mungu, mwambie utamfananisha na nani? Mjibu.
Sikiliza kwanza, umefanya vizuri.
Kwanza mjibu
Tulia, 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 ndamjibu. Umefanya vizuri kwanza kutusaidia. Kumbe Mungu ako na fomu yake na shape yake tofauti na yetu, sawa sawa.
tofauti kabisa.
Kisha ukatusaidia kujua ya kwamba huyu Mungu anaonekana ama ataonekana.
Si anaonekana, ataonekana.
Good, ataonekana.
Na hiyo hadithi nasema iko very clear.
Good, iko hapa. Good, kama unakubali hivyo, hata hakuna haja ya kuisoma.
Mungu ataonekana, sio subiri, subiri kidogo.
Yes.
Hataonekana kila mtu, wewe utamuona.
Ah, tulia.
Hadithi iko clear, mpe huyo ngoja.
Ah, tulia, nitamuona.
Wewe huwezi.
Sikiliza, hadithi iko. Kwanza ataniongelesha, ataniongelesha.
Huwezi. Ngoja, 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 ngoja,
Ah, mimi natoa.
Wacha nimpenda muongeleshe vizuri.
ngoja. Wewe usichanganye Biblia na Qurani. Ile ni hadithi. Unasikia? Wacha Mungu watamuona Allah live. Na aliulizwa kabisa, je, tunaweza kukuona? Mtume maswahaba walimuuliza Mtume, je, tunaweza kumuona Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, namna unavyoona mwezi wa Badr, wacha Mungu atakapoingia peponi wakati wa mwisho washaingia janna, watamwona Allah very clear namna alivyo, watamwona clear. Ushaona? Kwa hiyo hatuna doubt, na hiyo ni kwa wacha Mungu, sio kwa washirikina. Wao useme ati Yesu Mungu ana mtoto uone Mungu.
Wewe ni watu wa finari jahannama khalidina fiha, utakuwa motoni wacha Mungu akimwona nani? Mungu. Kwa sababu itakuwa kwamba kitu ambacho kitabaki kwa mu'min, moyo wake uridhike, kwa sababu atapewa kila kitu. Allah waambie, je, kuna kitu zaidi mnachotaka? Waumini watasema nini zaidi ambayo sisi hatuna, ambayo tumekosa? Ndio Allah atasema kwamba je, kuniona uso wangu mtataka kuniona? Ndio watu watasema ndio. Halafu Mwenyezi Mungu atajifunua, watu watafanyaje? Watamuona. Na hiyo sasa ndio itakuwa zile tamaa zote zishatoka katika kifua ya wanadamu. Kwa hiyo kumuona si hatuna shida, lakini sio saa hii, ni wakati wa mwisho. Na wale watakaomuona si wewe na Jose na huyu Vincent, nyie hamtamuona, nyie mtakuwa kwa moto mkiteketea. Haya, mpe
Sasa umefanya vizuri. Mungu anajireveal kwa watu.
kabisa, sio sahihi.
Kwa Waislamu, tulia. Kwa Waislamu,
Si ana, ngoja, si ana ata.
sawa kwenu.
Tumia correct, tumia.
Kwa Waislamu anajitokeza siku ya mwisho.
Asante.
Kwa Waislamu, sawa sawa.
Na kwa Wakristo, kwa Wakristo
Kwa Wakristo ukitaka hiyo habari unasoma Yohana 1:14. Sawa sawa. Hawa walimuona. Sawa sawa. Hawa walifanya nini?
nani alimuona?
Walimuona.
Nani walimuona?
Soma, wacha Yohana isomwe. Sasa nyinyi mnangojea huko mbele.
Hebu sema. Ngoja tu watu walimuona.
Wewe umetoa haya. Waislamu watamuona huko mbele.
Ngoja.
Sisi tushamuona.
Wapi? Nyinyi mshamuona, wewe umemwona Mungu?
Wacha isome 1:14.
Umemwona Mungu wewe?
Wacha isome.
Ati Jose amemuona Mungu.
Huenda alimuona akaandika kwa Biblia.
Wewe uliona Ibilisi. Na ndakupa aya uliona Ibilisi, si Mungu. Sababu andiko inasema hata malaika hujigeuza kwa mfano wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo kama uliona unafikiri ni Mungu, ni Ibilisi uliona. Twende soma.
Aya 1:14 Yohana inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Wa nini? Haya, mpe. Huyo ni nani?
Wewe hapana.
Hujataja.
Wewe kwanza please. Usiniambie nimeona Ibilisi, sawa?
So umesema umeona Mungu.
Tulia.
Sio mimi, andiko.
Nimesema Mwenyezi Mungu alionekana. Nimesema Waislamu watamuona mbele.
Amegeuza hajageuza?
Tulia.
Subiri, subiri.
Nimesema Waislamu watamuona mbele.
Jose, Jose, subiri. Jose, unajua we are recording you na hawezi ruka. Na ukiruka tarudia mara 10 that part. Si alisema walimuona?
Si ndio?
Amesema kusema. Ndio nikamwambia kwamba aliona nani?
Walishamuona.
Sasa mbona unaruka?
Sikiliza, nimetoa na andiko, sikiza. Kwanza maandiko ni mengi. Yesu anaambia wale wanafunzi wake, mkiniona mumeona nani?
Ni wewe umetoa 1:14, maana yake nini?
Mkiniona mumeona nani? Sawa. 1:14.
Unanipeleka wapi?
Ukitaka 1:14 ambayo imesema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Sawa. Neno akafanya nini?
Alifanyika mwili kwenyu.
Akakaa kwetu. Sasa tufuate huyo neno ni nani? Hapo mwanzo kuliweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni nani?
Sijasikia bado.
Tulia, neno ni Mungu.
Mungu.
14 inasema neno akafanyika nini?
Mwili.
Mwili. Akafanya nini?
Akakaa kwenyu.
Akakaa kwetu.
Alafu
Sawa sawa. Na watu wakafanya nini? Wakaona utukufu wake, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye.
Utukufu wa nani? Ngoja, utukufu, ngoja.
Sikia, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejawa na neema na kweli.
Wa nani? Wa nani? Wa nani? Kwa hiyo huyu alikuwa ni nani?
Neno ni Mungu. Neno ni Mungu.
Hebu msomaji rudia hapo, rudia hapo.
Sikiliza.
Hapa hapa na anageuza. Hapo hapo tu na anageuza. Utukufu kama wa nani?
Mwalimu,
Si wa mwana. Huyo mwana ametaja jina. Hebu rudia.
ina mitiririko.
Ona Jose, wewe sikiliza, angalia, ukitaka kubadilisha maandiko kanisani uko free, lakini hapa nani atakupea chance? Rudia.
Inasema mwalimu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Wa nani? Mpe huyo. Utukufu kama wa nani?
Mwana pekee atokaye kwa Baba.
Atoka kwa nani? Kwa hiyo ametoka kwa nani?
Ametoka kwa Baba.
Baba ni nani?
Sasa sikiza 18. Usitoroke. 18. Sikiza sasa.
18. Hakuna mtu yeyote tulia.
Yeye ametoroka, tutarudi.
Haya, toroka, sina kujibu ni nani?
Haujajibu.
Na kujibu ni nani?
Haya.
Umeuliza ametoka kwa nani?
Haya.
Ametoka kwa Baba. Sawa? Sikiza 18. Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wote.
Wakati hebu unaamini unakataa.
Sawa sawa? Tulia, tulia, tulia.
Ngoja. Unaamini unakataa.
Si utulie. Mimi naamini, yote naamini. Haina shida.
Hapo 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 hapo.
Bado inakupeleka.
Ngoja ngoja ngoja.
Si ungoje nimalize.
Ngoja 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 ngoja.
Si ungoje nimalize.
Ngoja. Wewe shida yako unaongea sana. Yeye amesema walimuona nani? Amesema kwa kauli yake walimuona nani? Na andiko nasema hakuna mtu aliyemuona nani? Sasa tumfuate mama.
Andiko haijaisha, andiko haijaisha.
Hebu maliza.
Tulia.
Maliza.
Andiko haijaisha, usikimbie na bado. Sawa, wakati wowote. Mungu mwana pekee. Ati nani?
Mungu mwana pekee.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyefunua ama ambaye amemdhihirisha. Ndio nimekuambia neno ya verse 1 ambaye ni Mungu amechukua mwili akakuja akakaa kwetu tukaona utukufu wake.
Aha. Aha.
Yesu amekuja akachukua mwili tukaona utukufu wake. Wanafunzi wanamuuliza, tulia, tulia, tulia nimalize.
Ngoja ngoja ngoja.
Tulia nimalize.
Unaongeza yako, hakuna kwa andiko, hakuna kwa andiko Yesu.
Wacha, wacha nimalize.
Mpatie huyo mwalimu.
Huyu ameweka yake.
Ameanza 1:14, sawa?
Aha.
Ameanza 1.
14.
Hebu tafuta jina Yesu.
Amesema mwalimu, wacha tutafute jina Yesu hapa.
Twende. Aha.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana-kondoo, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Sawa. Sawa. Utukufu atokae atokae. Kwa hiyo hapa imetaja jina utukufu wa nani?
Haijataja jina mwana pekee.
Wa mwana, hata sio Mungu. 1:1 Yohana, tuone kama imetaja.
1:1 Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Naam. Kulikuwa na nini? Naye neno, naye neno. Haya, hapo imetaja Yesu.
Sijaona Yesu hapa, tutakuwa tunamsingizia hata anatufunga gereza.
Haya, enda 18, enda 18.
Inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote
Ndiyo, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati.
wowote.
Twende.
Mungu mwana pekee katika kifua chake, Mungu mwana pekee aliye katika kifua chake, huyu ndiye aliyemfunua.
Aliye huyo huyo, imetaja Yesu.
Haijamtaja baba,
Patie huyo, umetoa wapi Yesu?
Ukasikia mwana kondoo, sikia, sikia, sikia.
Zote tatu.
Haukusoma 29. Sawa sawa. Haukusoma 20, ndio nakwambia shida yako ni kusoma vitu nusu nusu, ukitoroka toroka. Sikiza 29. Yohana mwenyewe amesema siku ya pili Yohana alipomuona Yesu anakuja kwake, yule mwanakondoo umesomea watu.
Hakuna mwanakondoo pahali.
Yohana akasema, tazama.
Kwa hiyo verse 3 hakuna mwanakondoo.
tujasema mwana kondoo, tumesema mwana pekee.
Usiongoze pahali. Subiri kidogo, subiri, subiri, subiri. Waislamu ngoja.
Sawa, narudi moja. Narudi moja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Moja.
Ngoja Jose. Pate hiyo mic. Unajua kuna kitu hapa. Jose anataka kuframe kwamba Yesu ni nani? Mungu. Na Mungu alifanyaje? Alionekana. Sawa? Lakini maandiko ya kuframe kwamba Yesu ni Mungu ndiyo imekosekana. Yeye akaenda katika Yohana 1:1. Na juzi niliongea nikasema mtu yeyote anayekusomea Yohana 1:1 huyu mtu hana akili, kwa sababu ya andiko ni ya mtu asiyekuwa na akili. Hawezi sema nikatoa mfano kwamba hapo mwanzo kulikuwa na mic na hiyo mic ilikuwa kwa Abbas na hiyo mic ilikuwa Abbas.
Basi hiyo si akili, hiyo ni uji ndani ya akili.
Hiyo ni akili? Inaingia akili? Haingii. Hapo mwanzo kulikuwa na basi na hiyo basi ilikuwa kwa dereva na hiyo basi ilikuwa dereva. Inaingia akili?
Haiwezekani.
Nimetoa mfano wa basi sababu ni kubwa ndio uelewe haraka. Inaingia akili? Kwa hiyo Yohana 1:1 ni maneno ya uongo kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu, ni uongo. Na nikatoa mfano juzi, wewe ukuwa. Hiyo andiko iko na maneno mawili uongo, moja peke yake ndio kweli.
Ni kweli.
Kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno uongo, Mwanzo 1:1.
Na Mwanzo 1:1.
Wewe usidanganye watu, unataka kuja kufix kitu ambacho hakipo. Hadithi iko wazi, usijaribu koroga hadithi. Tunachukua hii hadithi, unachukua imani ya Kikristo uweke ndani ya hadithi, mambo yako sawa.
Anaita
Hata afadhali basi nikupe basi mapito, afadhali ukimbie kwa ufunuo kidogo, utaeleweka. Kiona tukimbilia huku, unaenda hapa wapi? Twende mwalimu, Mwanzo 1:1.
hiyo, chukua hadithi ya jifiti nayo.
Wewe huwezi kuwa hadithi ufiksi Ukristo, haiwezi ingia hapo, ndo pahali utafeli.
Mwalimu, inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo, hapo mwanzo, hapo mwanzo. Unaona, hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo aliyekuwa hapo mwanzo ni nani? Ni Mungu.
Inasema
Mungu ndio alikuwa. Hata walikuja delegation kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanauliza tuambie mwanzo wa kila kitu ilikuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, anawaambia kwamba mwanzo alikuwapo Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio wa mwanzo, na ndio aya ya Qur'ani inakubali kwamba Mungu ndio wa mwanzo. Haiwezekani neno ikakuwa ya mwanzo. Kwa hiyo Mungu ni wa mwanzo. Twende.
inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo, twende twende
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
twende.
Mungu akasema.
Subiri, Mungu akafanyaje? Mungu akasema. Ile kusema ndiyo neno inafanyaje? Neno inatoka. Kwa hiyo Mungu akasema, neno ikatoka wakati huo. Kwa hiyo neno ilitoka kwa Mungu. Haiwezekani kuwa na neno bila mtamkaji. Hiyo ni enda wazimu. Ati neno ina exist bila mtamkaji? Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hiyo Mungu alipowapo mwanzo, neno lilikuwako kwake. Lile neno ndiyo liliumba kila kitu na likamuumba Yesu. Ndio 1:14 nasema neno ilifanyika mwili, sio neno ilijifanya mwili. This is where Jesus is getting it wrong. Mi ingekuja neno alijifanya mwili, ungekuwa na point at least, lakini neno ilifanyika, bi maana mtamkaji mwingine.
Basi unaongea peke yako.
Sio peke yangu, I'm trying to explain my point.
Unaongea peke yako. Sawa.
Subiri, ngoja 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 Jose.
Unaongea peke yako. Haya, tulia, tulia. Sasa tena unataka kuongea.
Sitaki kuongea na ngoja.
Sikiza, tulia, sikia.
Hauwezi ukaniweka in a situation that nikijaribu kuweka point unikate na watu hawajielewa nini namaanisha.
Haya. Sawa. Sasa sikiza.
Siwezi kaa hivyo.
Sasa sikiza.
Haya, haya,
Yohana 1:14. Neno alifanyika.
alijifanya ama alifanyika?
Neno, wewe umeambia watu neno lilifanyika. Sawa?
Mi sina shida.
Bible inasema neno alifanyika mwili.
Aha.
Sawa sawa.
Nini maana ya kufanyika?
Kiswahili. Huyu ni mtu ama ni kitu?
Nini maana ya kufanyika?
Huyu ni mtu ama ni kitu?
Kitu, kitu, kitu.
Alifanyika. Mtu ama kitu? Kitu kinafanyika, mtu anafanyika.
Subiri kidogo, subiri, subiri,
Kiswahili. Sawa sawa. Kitu kinafanyika, mtu anafanyika.
twende polepole.
Sawa? Kiswahili. Tulia kwanza, tulia. Tulia. Ukasema Yesu aliumbwa. Tulia. Sikiza 6:17 6. Sawa sawa. 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo. Yesu anaambia Baba, nitukuze na ile utukufu nilikuwa nayo na wewe kabla ulimwengu kuweko. Sawa? Sasa wewe unaambia watu ati Yesu aliumbwa. Kwa andiko gani?
Subiri, ngoja, subiri, ngoja, ngoja.
Kwa andiko gani aliumbwa? Kwa andiko gani? Wacha nimalize hivi. Please wacha nimalize hivi. Mimi hakuna pahali nahitaji Quran. Tulia. Hakuna pahali nahitaji Quran inisaidie kwa Bible. Hakuna. Hakuna commentary ya Bible utawahi kusoma ina refer kwa Quran. Never. We don't need the Quran. Bible hakuna pahali ina hii kitabu ilikuwa 600 years kabla ya Muhammad kukuja. Sasa tunahitaji nini ya Waislamu? Sisi tunasimama commentary ndio zinasema ationgea na watu wa kitabu dini zilizotangulia Wakristo na Wayahudi. We don't need kitu yoyote kusimamisha imani yetu. Mimi nilikuwa nakwambia hadithi nakwambia Mungu anaonekana.
Si ana,
Kwa Mungu wa Waislamu ataonekana.
si wa Waislamu.
Wa Waislamu
Neno wa Waislamu
wetu hata msikiliza.
sio wenu pale. Ngoja kidogo. Angalia Joseph, there is something sitakukubalia. Nimekwambia mara mia, ukitaka kuongeza kitu ongeza kwa Bible, mi sina shida, lakini kwa hadithi usiongeze, kwa aya usiongeze. Mungu wa Waislamu iko? Hakuna, haijataja.
Kuna
Subiri, amesema, nimesema Yesu alifanyaje? Aliumbwa. Jameni, kwa wale wanaonifuatilia, nani amesikia nikitaja Yesu ameumbwa? Nani amesikia? Tusemeni kweli, nani amenisikia?
hilo neno hujalitaja.
Sijataja na sijatamka. Nimesema kama angesema kwamba neno ilijifanya, hiyo ndio kitu nimesema. Kutamka neno kuumbwa sijasema, lakini kwa sababu unaumwa, si ndio? Yesu ameumbwa, sasa ndio natamka. Evidence 44 24 Isaia 44:24 Isaia.
24. Isaya.
Yesu ameumbwa, ni kiumbe, sio? Wewe kama unasema you don't need the Quran, kwani who need the Bible? Sisi tukitoka hapa Quran tunatumianga Biblia. This Biblia hii ni ndoana ya kushika Wakristo tunaingiza katika Uislamu. Tukitoka hapa mambo ya Biblia iskadam inalalanga kwa sanduku kwa store. We don't need it. Kuna mtu anahitaji Biblia hapa?
Hapa hamna.
Hii tunatumia kwa sababu hamwamini Qur'an. Tunaelekea ile kitabu mnaamini. Kumbe kitabu ambacho tunaletea mnafikiri mnaamini, hata hamuiamini, hata hamuhitaji.
Hata wakiona wameifukuza huko.
44:24 Isaia. Yesu aliumbwa. Twende.
Inasema mwalimu, inasema Bwana mkombozi wako,
Ndio. Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni,
Unaona, anayeomba watu tumboni ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Yesu alikuwa katika tumbo ya nani?
Mariamu au ni Mwenyezi Mungu mwalimu, bila kukosea.
Nani alikuwa anamuumba? Mathayo 19:4.
Na Mathayo 19.
Yesu aliumbwa, ni kiumbe.
Ni kweli inamuuma kweli, lakini sasa ndio hivyo hivyo, Mungu wake kaumbwa huyu.
19:4. Akasema utukufu. Si anasema kwamba Yesu ana utukufu? Haya, nataka kumnyang'anya utukufu sahihi.
Inasema mwalimu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Ndio. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
na nani? Subiri. Kumbe aliyewaumba watu mwanzo aliumba mtu mume na mtu nini?
Mke.
Kwa hiyo ukiona mume ameumbwa na nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mwanaume aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ukiona mke ameumbwa na nani? Yesu ni mume au mke?
Inamuuma, lakini itabidi akubali.
Akasema ati Yesu ana nini? Utukufu. 17:22 Yohana.
17:22.
Wewe umeongea mingi, acha nikujibu.
Wacha tumnyang'anye utukufu.
Wewe umeshaweka hasira. Ukishaweka hasira tuwezi tukajadiliana. 17:22 Yohana.
Inasema mwalimu,
Tayari nyumba
Ndio.
nami utukufu ule ulionipa
Sasa hiyo utukufu na uringa Yesu ako nao, anasema utukufu ulionipa walipea wanafunzi.
nimewapa wao.
Kwa hiyo wanafunzi ndio Mungu. Yesu amebaki kuwa mtu wa kawaida. Nini ingine amesema ni mbomoe? Akasema Yesu ni nani? Mungu.
Mungu.
Ati hapo mwanzo kulikuwa na neno, sio? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Kwa hiyo ukiona neno ni nani?
Alikuwa Mungu. Mungu.
Haya, mimi ni neno, anza kuniabudu kuanzia leo. Yakobo 2:17.
Yakobo 2:17. Inasema Yakobo 2:17.
Wewe ukipiga kelele hatuelewani, unaenda pasipoeleweka. Mi nafundisha tu watu waelewe. Ukiongea maneno mingi nafurahi, nachukua na nafundisha watu. Simple. Hata Yusufu siku hizi ananijua, ashazuia hiyo. Ukiongea mingi sio point. Ndio unanipa vizuri nikubomoe. Twende mwalimu.
Inasema vivyo hivi, na imani isipokuwa ina matendo.
1:17.
1:17 Inasema kila kutoa kuliko kwema
Ndio. Kila kutoa kiliko kwema.
na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka
Ufanyaje? Ufanyaje?
juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli chake kugeuka geuka.
Yana. Twende. Wala. Twende.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Alifanyaje? Mpe huyo. Sisi tumezaliwa kwa nini?
Sasa mama nikubadilika, tulia.
Asio sasa.
Si umeongea, siwache hata mimi nijibu. Si umeongea?
Jameni, si andiko ni langu.
Sawa, sikatai. Kuna hata wewe kuna mambo umesema sikubaliani nayo.
Sasa
Sawa sawa.
Jose,
Tulia.
Jose, andiko ni langu ama si langu?
Ni wewe umetoa andiko. Lakini kabla utoe andiko, kuna mambo umesema ambayo haiko.
Nimetoa andiko. Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kidogo.
Sawa.
Andiko ni langu ama ni lako?
Andiko ni la Mungu.
Ni la Mungu, sio langu na si lako.
Wewe ndio umenukuu.
Aliyenukuu ni nani?
Ni wewe.
Siwache nimalize alafu ongee.
Sawa.
Kwa kupenda kwake Mungu alifanyaje?
Alituumba, alituzaa kwa neno.
Alitufanyaje? Kwa nini? Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo sisi ni nini? Sisi ni nini?
Sisi ni viumbe vya Mungu. Sisi ni viumbe vya Sawa sawa.
Waislamu takbir.
Tulia.
Subiri, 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 subiri.
Haya, tulia.
Subiri, subiri. Kumbe anajua kwamba subiri.
Sasa takbiri
Nishamaliza mada.
Sasa takbiri.
Kumbe ngoja, ngoja, ngoja.
Bado hatujamaliza. Tuko kwa Yesu. Tuko kwa Yesu.
Ngoja, ngoja.
Sawa, tulia.
Kumbe mtu akizaliwa kwa neno ni kiumbe wa nani? Wa Mungu.
Sawa, mtu akizaliwa kwa neno ni kiumbe kwa Mungu.
Ni kiumbe wa Mungu. Na Yesu amezaliwa kwa nini?
Haya, sasa tuende kwa Filipi 2. Tulia.
Aenda
Sasa wewe unajua unakimbia na vitu nusu, unafika pale na kushika tu na kurudisha hapa.
wa Filipi.
Sawa sawa. Uliona hata utaenda kwa Korani, hiyo ilikulemea. Wacha tukae hapa.
Aenda wa Filipi. Hata hujaingia.
Mbili, asome mbili.
Hajaingia kwa Qur'ani.
Sawa.
Ulisema uhitaji Qur'ani. Uko kwa Biblia.
Ndio kweli.
Kwa hiyo tusafiri kwa Biblia.
Sababu wewe unakataa. Tunasema Mungu ataonekana, unakataa.
Mimi sijakataa.
Mungu ako na form, unakataa.
Ngoja
Mungu ako na form, unakataa.
Jose, usinione, sawa? Nimesema a million times kwamba Mungu wacha Mungu watafanyaje? Watamuona. Kuna mtu amekataa?
Hakuna.
Jamani, ngoja kwanza, ngoja.
Kwa hivyo Waislamu wataona Mungu.
Mimi nitaka ushahidi kwa watu. Jamani, kwa wale wanaonisikiliza, kuna mahali nimekataa Mungu hataonekana? Nimesema mimi nimekubaliana na hadithi kwamba wacha Mungu siku ya mwisho watamuona Mungu. That's my point. Sawa? So usiongee kitu sijaongea na useme mimi nakataa. Wewe kuwa tu mkweli, stand kwa fact yako. Ukitaka kuweka Yesu ni Mungu, wewe toa andiko tuone ni Mungu wapi.
Actually hata wewe ndio umekimbia huko. Mimi point yangu pale tulianzia, Mwenyezi Mungu hazai, hakuzaliwa, tukamaliza.
Asante.
Tukaingia kwa Mwenyezi Mungu hana mfano, tukamaliza.
Asante.
Kweli tukasema Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Sasa ni kuonekana.
Ataonekana kwa Waislamu, na sisi kwetu tukasema alionekana.
Motoni.
Alionekana.
Haya, wapi Mungu alionekana?
Sisi tukasema hivyo, na nikatoa maandiko.
Wapi? Wapi?
Sawa sawa, nikatoa maandiko.
Wapi? Hiyo andiko imetaje nani?
Sikiza, unajua wewe ukisema ni uongo ya kwamba Yohana 1:1 ni uongo, hiyo ni yako, hiyo ni imani yako.
Ni uongo. Ni uongo. Sio yangu, ni andiko.
Sawa, hiyo ni imani yako.
Sio yangu.
Sababu sikiza, unajua hata wewe kuna vitu vya Qur'an mimi nitasema sikubali
Jose, subiri. Jose. Ngoja. Na usinione. Maandiko ya Yohana ni uongo kwa maneno ya Yohana mwenyewe.
kwa imani yako. Tulia. Nimesema ukisema Yohana 1:1 ni uongo kwa imani yako na kukubalisha, sababu wewe hata Biblia hauamini.
Uongo. Sio imani ya subiri. Subiri. Subiri.
Biblia hauamini.
Ngoja kidogo, ngoja.
Sikiza, hauamini Biblia.
Ngoja kidogo.
Kwa hivyo maneno yake kuwa uongo, mimi sio, it's not a surprise.
Jose, Jose. Jose, Jose. Unajua tuwe wa kweli. Wewe usiagi una vitu ambavyo havina maana. Mfano tu, hebu mpatie huyo nikuoneshe kitu. Wenyewe usiagi una kitu ambacho kiko wazi. Sawa? 5:37 Yesu mwenyewe anazungumza. Si ndio?
5:37 kitabu cha
Yeye anasema Mungu alifanyaje? Na hataji ni nani? Kuna mahali mtu amesikia Mungu alionekana?
hakuna.
Andiko nasema neno lilifanyika mwili akakaa kwetu. Huyu anasema ni Mungu. Kwa nini? Ati kwa sababu neno ni Mungu. Nimewambia na sisi ni neno, akasema ni viumbe. Kwa sisi anaelewa ni viumbe, lakini pale anaweka ni nani? Mungu, ili afix Yesu ni Mungu. Ndiyo maana Petro 4:16 inasema kama wewe ni Mkristo usikuwe na haya. Ndio ona Jose ana haya. Andiko inasema neno. Kwa sisi ni neno, sisi ni viumbe. Yesu ni neno, Yesu ni Mungu. Kwa nini? Kwa nini unakuwa double standard? 33:20 Kutoka. 5:37 Yohana.
5:37 Yohana inasema mwalimu, inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Ndio. Ndio. Baba. Nini? Wala. Hebu mpe huyo. Nani anazungumza?
Yesu anazungumza.
Anasema Baba aliyefanyaje?
Alizungumza.
Baba aliyemfanyaje?
Aliyempeleka Baba, si ni baba yake anaongea?
Baba ni nani? Ndio huyo baba yake ni nani?
Ndiyo Yawe Jehova, si ni Mungu
Huyo Yahwe ni nani? Mungu amempeleka nani?
amepeleka Yesu.
Anayepelekwa na Mungu cheo chake nini?
Nani anayepelekwa na Mungu cheo chake nini? Wafilipi 2:5. Na kujibu na maandiko, Wafilipi 2:5.
Unaona? Kwa hiyo wewe subiri.
Sina kujibu, wacha isomwe.
Hautaenda hapo.
Wacha isomwe.
Ngoja, tutaenda hapo.
Mimi nakujibu na maandiko.
Tutaenda kwa Filipi, sawa?
Wacha isomwe.
Tutaenda hapo.
Nimeuliza swali.
Hatutanijibu tu, sawa?
Sawa,
Amenishuhudia.
Yes.
Sauti yake amkufanyaje?
Hamkuiona, hamkusikia.
Kwa hiyo sauti ya Baba haijafanyaje?
Tuko kwa kuona ama kwa sauti? Tuko tulia, tuko kuona ama sauti?
Iko zote mbili hapo. Hebu rudia andiko.
Tuko wapi? Ngoja basi. Mimi nasema nini? Mada yetu ni nini? Kuona Mungu ama kusikia Mungu?
Huyu amechanganyikiwa.
Wait, what is our point? Point yetu ni nini?
Point ni kuona.
Kuona Mungu. Anasema sauti.
Sauti.
Tunaongea kuona.
Hebu rudia hiyo andiko.
Sawa, sisi tunasema kuona.
Rudia andiko, rudia. Hebu rudia. Rudia. Wewe amechanganyikiwa. Rudia.
Inasema Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Nini?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti hamkusikia wakati wowote.
wala sura yake hamkuiona.
Hamkufanyaje? Hebu mpe. Hiyo hukusikia.
Hiyo nimekuelewa. Hiyo nimekushika. Hiyo iko sawa.
Waislamu takbir.
Tulia, tulia.
Tushaona alikuwa analeta ujanja.
Maana yake hivi, tulia. Tulia basi. Tulia basi.
Wewe.
Swali hapa ni nani anaongeleshwa? Yesu anaongea na nani? Yesu anaongea na nani? Swali.
Sijui.
Sababu wanafunzi wake anawaambia hawa ni Mafarisayo, wale wanampinga, Wafarisayo, Wasadukayo.
Kwa hiyo hapo
Ndio anawaambia hawa wanaompinga, wapinzani, watu wa opposition, nyinyi hamjaona sura ya Mungu, sauti yake hamjasikia.
hawakufanyaje? Nani anasema? Nani anasema?
Yesu anaambia Wafarisayo, tulia, tulia.
Ni ukweli ni uongo?
Sikia, kuna grupu mbili. Kuna wale, sikiliza.
Subiri.
Tulia, tulia bana.
Jose, subiri.
Umeongea watu wakikusikia.
Jose, subiri.
Wacha nisawazishe, hapana, hapana, hapana.
Subiri. Subiri.
Basi.
Unavuruga.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Unavuruga. Unavuruga. Mpe mic kidogo.
Wacha nimalize, wacha nimalize.
Ngoja kidogo.
Wacha nimalize.
Kabla umalize, usimalize.
Tulia.
Usimalize, usimalize. Sisi point ilikuwa kuona nani? Na yeye anasema Yesu ni nani? Bi maana amefanyaje? Ameonekana. Yesu anasema Baba hajafanyaje? Bi maana Mungu hajafanyaje?
Hajaonekana, hajaonekana.
Kama yeye ni Mungu, si watu wangekuwa wamemwona? Wale anazungumza nao si wanamuona? Na yeye anasema Mungu hajaonekana, na bado Jose haelewi, bado anataka kuvuruga. Wewe unavuruga nini? Andiko iko wazi. Ngoja, 33:20 Kutoka.
33:20 Kutoka. Hapa ni kuogelea bahari mchafu bonge.
Wewe Jose, the more you deny and the more unajaribu kupatia Mungu ambaye sifa si yake, ndio the more unabomoa kanisa.
Zama
Mimi nakwambia ukweli, ule Yusufu ni blackboard wa XP, Jose ni blackboard yangu. Wacha watu wapate mafundisho bure. 33:20 Kutoka.
Inasema,
Hapo naye tusikie.
kisha akasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi,
Kisha akasema, kisha akasema, ehe, hebu mpe huyo Jose.
Haya, mimi umetoa andiko, unatoa maandiko imefuatana. Kisha upatiani time ya kujibu. Sawa sawa.
Jose.
Kisha upatiani time ya kujibu. Tulia.
Jose.
Nyamaza.
Jose.
Sasa sikia.
Jose.
Sasa sikia.
Ngoja Jose.
Na kujibu.
Ngoja kidogo, ngoja. Mungu anasema mwanadamu akiniona atafanyaje?
Mwanadamu akiniona, haiwezekani mwanadamu kuona sura ya Mungu.
Na akiona anafanyaje?
Biblia inasema. Sikia, sawa sawa. Ilikuwa ngapi?
Akiona, mwanadamu akiona sura ya Mungu atafanyaje?
hataishi.
Hataishi. Mpe. Mwanadamu akiona sura ya Mungu hatafanyaje?
Wakati wa Musa.
Sio wakati, pale hakuna wakati. Hebu rudia hapo. Hakuna wakati.
Mimi nakwambia, mimi najibu swali.
Hakuna wakati.
Wewe tulia nijibu swali. Tulia nijibu swali. Yesu ameambia Musa, mwanadamu hawezi akaniona na akafanya nini? Akaishi.
Nani anamwambia Musa?
Mwenyezi Mungu ameambia Musa.
Amemwambia nani? Ni kweli ni uongo?
Sawa sawa. Mimi nimekuambia kitabu ambayo iko hapa, hakuna pahali inaikataa. Na hii kitabu haihitaji kitu kingine ya kuisupport.
Kwa hiyo mwanadamu hawezi ona nani?
Hakuna kitu yote ya kuisupport.
Kwa hiyo mwanadamu hawezi ona nani?
Hiyo ni tulia, we tulia, tulia. Hiyo ni Mungu anaongea na Musa.
Mungu anamwambia ngoja.
Haya, tulia. Anaambia Musa.
Mungu, mwanadamu hawezi kufanyaje?
Tulia, sio tulie. Kwa nini uko na hasira hivi? Hey, wacha nijibu, wacha nijibu.
Hakuna hasira. Unataka kuhepa.
Si utulie.
Ndio huyu mwenzako hapa.
Mimi niko na jibu. Mimi niko na jibu.
Nenda umsaidie.
Ngojea.
Nenda umsaidie.
Mimi niko na jibu. Sitaki usaidizi. Mimi niko na jibu. Na anaenda kumaliza. Tulia. Sasa Mungu anaongea na Musa. Anamwambia mwanadamu hawezi akaniona na akaishi. Tulia. Mimi sikatai andiko. Sawa sawa. Hiyo ni Mungu anaongea na Musa. Mambo ya Mwenyezi Mungu, manabii wanakuja wengi wengi wengi.
Aha.
Sawa sawa. Wakati inafika Yesu ameteremka. Sasa na yeye anawaambia nini? Katika Yohana 14:7, naye Yesu anawaambia hivi, kama mngelinijua mimi, mngelimjua Baba. Sawa? Sasa ni Yesu ameongea na ameshuka kutoka mbinguni. Anaendelea anasema, tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Sawa? Sasa ile mnaitanga abrogation huko kwenyu.
Hebu rudia hiyo.
Ati ile inatolewa ingine inaletwa.
Hebu rudia hiyo. Hebu rudia.
Hii tulia tulia.
Rudia hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Kama mngalimjua
Kama mungelinijua mimi Yesu, kama mungelinijua mimi Yesu, tulia.
mimi ni nani? Yesu. Mimi ni nani?
Mungelimjua na Baba Jehova Yawe Elohim.
Asante. Ehe.
Tangu sasa mumemjua Yawe Elohim, tena mumemuona.
Ehe. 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 Nani umemwona?
Yaani Yesu anaambia wanafunzi wake, Yesu anaongea nao because wanamwambia tuoneshe Mungu. Watu wanataka kuona Mungu. Sawa? Yesu anawaambia kwa sababu andiko inasema hivyo. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui.
Subiri.
Mwalimu.
Subiri, subiri, subiri. Andiko iko wazi. Kama mngalinijua mimi, mimi ni nani?
Mimi ni Yesu.
Mngalimjua nani?
Mungalimjua na Mwenyezi Mungu.
Baba ni nani? Unaona kuna watu ngapi hapo?
Wawili.
Sasa wewe tuambie wapi andiko nasema Yesu ni Baba. Sawa? 17:3. Ngoja Yohana. Kuna tofauti ya Baba na kuna tofauti ya Yesu. 17:3 Yohana, rudia.
Inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu.
Anzia 1.
Nianze 17:1. Inasema mwalimu 17:1.
Ndio.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba,
Ehe. Akafanyaje? Nini? Mpe huyo. Nani anasema baba?
Yesu anasema Baba.
Baba ni nani?
Unataka kujua Baba ni nani?
Yeah.
Isaia 9, tusomee andiko lake la 6. Tujue Baba ni nani. Sawa sawa. Isaia 6, tujue Baba ni nani. Muulize Baba ni nani? Ndio hiyo. Hata nishafungua.
Kwa maana mtoto amezaliwa,
Oh, Waislamu, nyi fanyeni subira. Unajua the more anavyorukaruka, the more watu wanafanyaje? Wanasoma. Watu kama kina Chari pale wamechemka, wako desperate.
wanapotea.
Haya, tuende Isaia 9:6.
Mwalimu kwanza hata hiyo 14 alikuwa hajamaliza huyo.
Wewe acha, usiwe na wasiwasi. Baba ni nani ndio swali. Wewe tuambie wapi Yesu ameitwa baba. Hivyo tu, twende.
Inasema mwalimu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Haya. Aha. Ndio. Nani? Ndio. Twende. Twende. Haya, mpe huyo.
Anayo.
Maana yake
Sasa kuna bikira anachukua mimba.
aha.
Sawa?
Hakuna mahali pa bikira hapo. Hakuna mahali bikira, usiweke kitu.
Aya, sawa, sikiza. Hiyo nitakurudishia. Sawa, sikiza mpaka sikiliza.
Maana anza mwanzo, maana
Mtoto amezaliwa, tumepewa mwana.
subiri kidogo. Ngoja twende polepole.
Sawa.
Mtoto amefanyaje?
Aya, sikiza, amezaliwa.
Mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Mungu wako ni mtoto.
Sikiliza, sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza. Sikiza basi.
Subiri, subiri kidogo, subiri.
Sikiza, umeuliza baba ni nani?
Ngoja. Tumepewa mtoto nini?
Sikiliza, wa kiume.
Haya, Mungu wako ni ngoja, ngoja, ngoja.
Ukauliza, tulia, tulia.
Mungu wako ni mwanaume.
Sikiza, sikiza, tulia. Sikiza, wacha hasira, sawa?
Hakuna hasira.
Andiko, wewe umeuliza baba ni nani?
Hakuna hasira.
Mungu tukaambiwa anaitwa Baba wa milele.
Nani huyo?
Sawa sawa.
Imetaja,
Baba wa milele. Sawa sawa.
haijataja, haijataja hapo.
Tulia, Baba wa milele. Ukauliza baba ni nani?
Ndio hiyo.
Sawa sawa. Nikakupeleka katika Yohana, na hiyo ndio unatoroka. Ndio maana unauliza baba ni nani? Hiyo ndio unatoroka. 14:6 Yesu akasema, mkiniona mumeona nani? Yesu aliuliza, mkiniona mmeona nani? Kwa nini unatoroka hiyo?
Hata mimi Abasi, hata mimi Abasi ukiniona umemwona baba. Hebu mpe huyo.
Ngoja, wacha nimalize. Sikiza, sikiza.
Ngoja Joseph, Joseph, Joseph.
Unajua siko peke yangu, watu ni wengi. Wacha nimalize.
Ngoja kidogo. Ngoja Joseph.
Wacha nimalize.
Ngoja.
Hivi. Ndio hawa waongee.
Hakuna kumaliza.
Ndio hawa waongee.
Mpe mic.
Wacha nimalize.
Ngoja kidogo, unamaliza. Rudia 9:6 Isaia. Onda kumaliza uhepe. Nimeuliza baba ni nani? Akatoa Isaia ngapi? 9:6. Rudia. Mimi nimeuliza baba ni nani?
Inasema.
Wewe umesema kwamba nyinyi kwamba umemuona tangu sasa umefanyaje? Umemuona. Ukataka kusingizia kwamba huyo baba ni nani? Yesu. Nikakuuliza wapi Yesu ameitwa baba? Si ndio swali langu? Mimi nataka mahali nionyeshe kwamba Yesu anaitwa baba. Unakimbia Isaia 9:6. Isaia 9:6 si utabiri wa Yesu. Rudia.
Inasema mwalimu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Hey. Twende haraka haraka. Nini? Mtoto ndio anazungumziwa. Mungu wake ni mtoto. Amezaliwa past tense wakati wa Isaia kabla ya Yesu, sio hata. Twende.
Inasema tumepewa mtoto mwanamume,
Nini? Tumepewa nini? Mtoto mwanaume. Mungu wako mwanaume. Tena tumepewa tayari wakati wa Isaia, si wakati wa Mariamu. Twende.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa juu yake, juu ya begani kwake. Wapi Yesu alikuwa mfalme duniani? Yesu alitaka kufanya mfalme akahepa. Yohana 6:15.
Yohana 6:15.
Twende.
Alihepa ufalme mjamaa.
Usisome wewe, endelea na ile.
Inasema naye ataitwa jina lake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ndio. Nani ataitwa jina lake? Wapi Yesu aliitwa mshauri wa ajabu? Nani ashaisikia Yesu akiitwa mshauri wa ajabu tangu azaliwe? Twende.
Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu. Wapi watu washamwita Yesu Mungu mwenye nguvu? Yesu mwenyewe ukisoma Luka 22:40, Yesu nguvu zilimuisha akaanguka chini akalia kwa sababu nguvu zilimuisha. Huyo ni Mungu mwenye nguvu.
Hapa
Tena namuomba Mungu. Twende.
Baba, inasema mwalimu, Baba wa milele,
Baba wa milele. Wapi Yesu ameitwa Baba? Si mnasemanga Yesu ni mwana? Wewe ulipontolea Yohana 1:14 ilisemaje? Ilisema kwamba neno atafanyika nini? Mwili, atakaa kwetu, tutaona utukufu wake.
mwili
Utukufu kama wa nani?
wa mwana pekee.
Wa mwana. Sasa ashasahau. Sasa ametoka kwa mwana, anaweka Yesu ni Baba. Twende.
Ana contradict, inasema mfalme wa amani.
Wapi Yesu alikuwa mfalme wa amani? 10:34 Mathayo, Yesu anasema sikuleta amani, nimeleta machafuko katika nchi. Sasa hiyo utabiri si ya Yesu, wale jamjibu. Mimi nimeuliza wapi Yesu aliitwa Baba, haujatoa. Baba si Yesu. 6:27, andiko moja tu ya kueleweka, Yohana. Ngoja nisomee Yohana tujue Baba ni nani. Baba si Yesu na Yesu si Mungu. Sisi tunatafuta Yesu kama ni nani? Mungu, sio? Kwanza akaleta ujanja ati Mungu anaonekana, akataka kuingiza kwamba Yesu alionekana, kwamba Yesu alikuwa Mungu alionekana, ikashindikana, kwa sababu mtu akiona Mungu anafanyaje? Anakufa. Kama Yesu angekuwa Mungu aonekane, watu wangefanyaje? Wangekufa. Kuna mtu alikufa?
Hamna.
Yesu si Mungu. Yesu mwenyewe anasema Mungu hakuonekana. Twende 6:27, Baba ni nani?
6:27 inasema msikitende kazi inasema mwalimu, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika.
Ndio. Ndio.
Ndicho mwalimu, andiko iko sawa?
Endelea, ndio hiyo.
Iko sawa. Inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu
Ndio. Twende. Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu atawapa.
atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri wa Baba, yaani
Ehe. Nani? Yaani.
Mungu.
Hebu mpe huyo.
Haya basi, wacha niseme hivi.
Ngoja. Umenisikia andiko?
Nimesikia nini?
Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu anasema mwana wa Adamu.
Ye ni nani huyo?
Hakuna shida, hakuna shida.
Mwana wa Adamu ni nani?
Hiyo kwa laini yake ya kimwili anajiitanisha na mwana wa Adamu. Kwa laini ya kimwili.
Kwa hiyo mwana wa Adamu ni nani?
Siwache nikujibu, siwache kunijibu.
Ngoja. Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu amejiita mwana wa Adamu.
Asante. Haya.
Nikasema kwa laini ya kimwili anajishikanisha.
Asante.
Hiyo iko kwa Biblia.
Anasema ngoja, anasema atokaye kwa Baba, yaani nani?
Atokae kwa Baba, yaani Mungu.
Yaani ndio vile andiko linasema.
Sasa sikiza, wewe na wewe unajua umeongea sana. Mimi nataka utusaidie hapa. Sawa? Yohana 14. Mimi narudi pale pale. Sawa?
Wenda.
14:6.
Nenda.
Yesu akawaambia,
14:7.
Acha nimsomee 14:7.
Yaani Yesu unajaribu kumfanya Mungu na hata kuwa 14:6, anataka 7.
Ameniambia nianzie nyuma kabisa. Ameniambia ni kuanzie 5 ndio huenda ataelewa. Inasema mwalimu, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Haya.
sasa wewe unakimbia ati baba ni nani?
Sio mimi, andiko.
My friend, ati baba ni nani? Sikiliza Kiswahili. Na mimi namaliza na hii, tuko wengi. Niwapatie pia nafasi.
Haya, maliza na hiyo.
Mimi namaliza na hii.
Maliza na hiyo na mimi nifunge kazi.
Nipatie ndugu zangu nafasi waongee. Kwanza hii ndio inakuweka proper. Filipo akamwambia, Bwana, Yesu, Bwana, tuoneshe Baba. Sawa sawa, tuoneshe Baba.
Sawa.
Yesu anasema kama mngelinijua mimi, mngelimjua Baba.
Sawa.
Tangu sasa mnamjua tena, mumefanya nini?
Mmemuona tena, mmemuona.
Mumemuona.
Maana yake
Sasa ukisema hii ni uongo ama ufanye nini, mimi hainistui, sawa?
iko story
Lakini andiko la mwisho, Filipo akasema, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Sasa tusikie Yesu anasema yeye ni nani.
kabisa. Yesu
Sasa tusikie Yesu atasema yeye ni nani. Yesu akawaambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe msinijue Filipo?
usinijue.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Asante.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Utasemaje tuoneshe Baba? Au sadiki kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu?
Ni ndani na Baba. Asante, asante.
Sawa. Ati niko wapi? Yesu anasema ako wapi?
Ndani ya Baba, ndani yake ni watu.
Na Baba ako wapi? Watoanishe sasa. Sasa watoanishe.
Kwa hiyo subiri, kwa hiyo ni kitu na Yesu na Baba ni kitu,
Ati Yesu na good. Hata umejibu, hata umeambia watu.
ni kitu. Kwa subiri, ni kitu Baba
Ni kitu andiko, sio mimi, sio mimi. Imesema sikiliza, usadiki kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
ya Baba na Baba ndani. Kwa hiyo Yesu anakuwa nani?
Baba na Yesu hauwezi ukawatoanisha kwa sababu waraka wa Yohana 5:7 inasema tulia, nawe
Ni kitu. Usiende huko, uko hapa ndani yangu, uko ndani, usitoke. Wewe unaenda wapi?
hautanichagulia mahali Yesu atajiita
Yesu sina kuchagulia. Yesu ndani ya nani?
Yesu ndani ya Baba, Baba ndani ya Yesu.
Baba ndani ya nani? Kwa hiyo Yesu ni nani?
Yesu Mungu, sawa sawa. Andiko moja tu nimalize.
Haya jamani.
Waraka wa Yohana 5:7.
Hapo hakuna mahali unaenda. Kwanza hii ndani 17:21 Yohana. Unaenda wapi? Si amesema Yesu ndani ya nani? Na Baba ndani ya nani? Kwa hiyo Yesu ni nani? Haya, ruka 17:21 Yohana.
Mwalimu inasema.
Wacha ni watoani, si watoanishi na wabakisha. 17:21 twende.
Inasema wote wawe na umoja
Ndiyo. Wote wawe na umoja, huyo ni Yesu. Wote wawe na umoja, twende.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Tena inarudia, kama vile Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, wao wanafunzi pia wawe ndani yetu.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe. Na wanafunzi pia ndani ya nani? Mpe. Wanafunzi pia ndani ya nani?
Sikiliza.
Sio, sikiliza. Hakuna, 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 hakuna. Wewe nilipokuuliza ulijibu na raha. Akasema nifanyaje? Nitoanishe. Sasa na wewe pia toanisha wanafunzi, pia wao ni Mungu wako. Kwa ufupi, una Mungu Yesu, Mungu Baba na wanafunzi 12, Mungu 14. Chukua wote. Mwalimu, 8:40 Yohana ashakufa.
Mwalimu,
Waislamu takbir. Yaani nini nimewaambia? Kila anavyozidi kubisha ndio vile anavyozidi kuumia, ndio vile anavyozidi kuonesha ukweli. Ngapi mwalimu? 8:40 Yohana.
Mwalimu, andiko nimesoma inamdhalilisha bado tukimaliza.
Kabisa. Hebu malizia.
Inasema, wacha nianze na nimalize.
Ndio.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja,
kama wewe Baba uliye ndani yangu
mimi Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, wao pia wawe ndani yetu.
nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ndiwe uliyefanyaje? Kumbe si usadiki kwamba wewe ndio Mungu, wasadiki kwamba mimi ni Mungu. Hapana, niko ndani yako, wewe ndani yangu, wanafunzi ndani yetu. Ulimwengu ujue Yesu ametumwa na nani?
Mwenyezi Mungu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni nani? 3:1 Waebrania. Hata sasa nimebadilisha,
Umebadilisha kibao.
yeye mwenyewe ameingia. Si mimi nimalize kazi. Wewe ulifikiri ati Yesu akiwa ndani ya Baba na Baba ndani yake ndio kwa Mungu? Lakini nyinyi mnasomanga maandiko aje? Yaani maandiko yako pale. Unajua maandiko yako wazi. Musa katika 33:20 Kutoka anasema, Mungu anasema mwanadamu hata niona akafanyaje? Akaishi. Bi maana Mungu afanyaje? Haonekani.
Lakini hawa bado haingii. Yesu anasema sura ya Mungu haijaonekana, hawa bado haingii. Ya Wafilipi tu ndio inaingianga, na hiyo ya Wafilipi ni ya Farisayo, sio ya Mungu hata. 3:1 wa Ibrania.
Wacha tumsomee kwa unyenyekevu 3:1 Waebrania.
Ndio.
Sikiza. Inasema mwalimu, kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye
Ndio. Kwa hiyo ndugu watakatifu, subiri, subiri, ndugu watakatifu, yani Jose pale, Vincent, Achari, ndugu watakatifu, twende.
inasema wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Nyinyi mnaoshiriki wito wa mbinguni, mnataka kwenda janna, lakini ndio hivyo mpaka msilimu. Twende.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu. Twende.
wa maungamo yetu Yesu,
Nani? Waislamu takbir. Hata hii itaingia Jose, hata ukimwambia imeandikwa, hata tukimsomea aya 100 Jose haitawaingia, sababu yeye tu anajua Yesu ni Mungu, na akija hapa ni kufundisha kwamba Yesu ni Mungu. Yaani maandiko hata ikiwa 100 iseme si Mungu, hakubali. Inna lillahi,
wa inna ilayhi rajiun.
wallahi imani mbaya, hii imani mbaya.
Is beating around the bush na tudanganya
Jose, hama kule, kuja huku takupatia mic uzaragaze kina Achari uwasilimishe, lakini kule ni kitu kiko open. Wewe motoni utaingia tu mpaka usilimu. Nakwambia ukweli, okoa nafsi yako na moto.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.